Kipenzi, natakiwa kurudi kazini, lakini sitakuwa na amani kama nitaenda bila kuwaona watoto wangu.
Hata hivyo leo amechelewa sana, sijui shida ni nini. Mme wangu, kama na haraka we nenda tu, kama ni watoto utaona hata jioni ukirejea.
Unajua ni kwa nini nasema hivyo mke wangu? Watoto wetu ndo furaha yetu, na yote haya ninayoyafanya ni kwa ajili yao na chanzo cha mafanikio yetu. Hata wao wanachangia pia.
Hao hapo wamefika na wao hawasemi.
Shikamoo baba.
Marahaba wanangu, poleni na masomo.
Asante baba. Shikamoo mama.
Marahaba wanangu. Vipi, mbona leo mmechelewa sana? Mjue mnatupa wasiwasi na presha kubwa sisi.
Mama, mwalimu leo ametoa jaribio, kwa hiyo tumechelewa katika kusahihisha.
Haya, leteni hapa tuone matokeo yenu.
Mke wangu, wache kwanza watoto wapate chakula. Kama ni kuwakagua, tutafanya baadaye wakishashiba. Au mnaonaje?
Ni kweli baba, na ni bora umetutetea, ndio maana tunafurahi sana tukikukuta nyumbani.
Sawa, chakula kipo tayari mezani. Badilisheni nguo kwanza ndo muweze kula. Sawa wanangu wazuri?
Ndiyo mama.
Ndiyo mama.
Hapo sasa naweza nikaenda kuendelea na shughuli zangu, moyo ukiwa umesuzika kabisa.
Sawa, ngoja nibaki nao. Ila usichelewe kurudi mme wangu. Si unajua kesho ni weekend.
Alafu kweli, basi nitajitahidi kuwaletea vitu wanavyovipenda kwa ajili ya michezo yao. Si ndio hivyo mke wangu?
Sawa mme wangu.
Haya, ubaki salama.
Haya, kazi njema.
Haya.
So chap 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 chap. Oi, chap wanangu, chap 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 wanangu kwenda. Haya haya. Hii kazi lazima ishe leo leo. Mapema sana. Hapo sawa? Oh, baraka fasta mwanangu, fasta fasta mwanangu, mvua hiyo hapo na muda.
Shika hapa na mimi.
Fasta baba, fasta baba, fasta baba, fasta baba. Haya. Baba. Shati wewe baba, tunachelewa huku. Tunaweza tuache baba, muda unatuacha. Muda ni mali.
Chap chap.
Muda ni mali baba, muda ni mali. Muda ni mali baba. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
18 mara 10 180.
Mara 10 ni 180. Oh, weka maji mwanangu, weka maji tuendelee kazi.
Leo kazi kweli yani.
Weka maji Wewe changamke.
Sasa tumalize mapema.
Changamke mwanangu, muda huo unaenda.
Oa. Amka basi. Hivi wewe toka umelala, ni faida gani umepata kutoka usingizini? Hizi ni shida. Hivi wewe, mimi nimetoka. Sasa nimerudi tena. Wewe bado hujaamka. Hivi unajiandalia mazingira gani? Hujui kama kuna maisha baada ya kuamka?
Uwezo. Mbona unaongea sana? Halafu unanipigia kelele. Unataka niamke mapema. Watu unajua kabisa mwanao sina kazi ya kufanya. Niende mtaani nikazure. Nikazunguke zunguke tu kama mbwa kichaa. Ndio shida yako?
Tatizo lako Chidi, hupendi kuambiwa ukweli. Mimi nakuelekeza misingi na majukumu anayopaswa kufanya mtoto wa kiume kama wewe, lakini naona wewe hunielewi. Badala yake unasema nakupigia makelele. Wewe endelea kupanda huo usingizi, utavuna tongotongo, ndio utaona utamu wa dunia sasa ulivyo. Na labda nikwambie kwamba siku ukianza kuvuna hizo tongotongo zako, usinigei kabisa mimi. Hiyo itakuwa ni chumo la mikono yako, litakutosha na tumbo lako.
Oh, tusifuatiliane. Kila mtu na maisha yake. Usione nimelala hapo kaisi sina akili. Mwenzio na michongo mingi. Sema tu bado hajatiki.
Sawa, wewe endelea kusubiria itiki. Huko kijijini kwenu wanaamini ndugu yao yuko mjini anapambana kwa ajili yao, lakini wewe ndio kwanza saa 5 unavuta shuka. Kweli hii ni hasara kwa taifa, tena sio taifa tu, mpaka dunia kwa ujumla.
Kwenda huko bwana.
Dunia, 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 dunia.
Haya, Jacobo, uko tayari kwa mchezo?
Ndio.
Stia, uko tayari kwa mchezo?
Niko tayari.
Sawa. Haya, shikeni kamba. Mko tayari kuanza? Haya, naanza kuhesabu. Nikifikisha 3 mnavuta. Umesikia? Haya, 1, 2, 3.
Jacobo, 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 Jacobo. Nakwambia leo Jacobo lazima ashinde leo.
Wewe
Huyo hamwezi. Unaona kabisa.
Mpeleka kabisa.
Ah, wapi? Sina, stop.
Nakwambia leo unashinda. Wewe ni wazi.
Sawa, tutaona. Mshindi leo lazima apatikane.
Hii ni raundi ya pili. Shika kamba vizuri. 1, 2, 3. Vuta. Jacobo, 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 Jacobo. Stop. Maisha sana. Oh, bye. I say, nafurahi sana kuiona familia yangu ikiwa katika furaha hii.
Eti baba, nani mshindi katika mchezo wetu?
Mshindi ni mimi. Eti baba.
Nipende kusema kwamba nyote ni washindi na sote tumefurahia mchezo wenu.
Leo nina furaha sana. Natamani masaa yasisogee ili tuendelee kufurahia furaha hii.
Ila wanangu, angalieni akili yenu msiwekeze kwenye michezo. Inabidi mbalasi ili msije mkafeli masomo yenu.
Ni kweli wanangu, mnatakiwa kufata nyayo za baba yenu, kwa sababu mimi shuleni nilikuwa noma kwenye masomo. Yaani nisipopata nafasi ya kwanza basi ni ya pili, na nikikosa ya pili, ya tatu ni halali yangu. Na kama ni zawadi za walimu, oa, nimebeba mno.
Ah, Soti, acha uongo. Mbona hizo namba sikuziona ukizishika wakati tulisoma darasa moja?
Lita, wewe ulikuwa mtoro sana, na siku za kutangaza matokeo ulikuwa uonekani shuleni kabisa kwa kuhofia fimbo, maana alama zako zilikuwa zinatatanisha.
Baba, kwa hiyo leo mmeamua kusemana?
Saa 8? Bwana nichekea hapa Aisha. Anitumie hela angalau. Maana nina njaa kweli yani.
The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Na kuona mtu mwenye michongo yake hapa mjini. Umetoka kazini. Vipi huko wanasemaje?
Uwezo. Hebu acha basi huo uchulo wako. Alafu kumbe muda umeenda. Aisee. Unajua ukiwa humo ndani huwezi kujua kama muda umekwenda. Kumbe uje kushangaa muda wa chamcha ushafika. See.
Bado mapema bana. Inaonekana watu wanapiga miswaki. Halafu mzee Mponda kapita hapa anaelekea uwani amevaa taulo. Ina maana ndio muda wa kuamka. Mwamba, rudi ukalale kidogo kwanza. Si ndio Chidi?
Ya, nimeamka na huo ubao. Sema nini? Kuna jamaa hapa anatakiwa aniletee pesa. Lakini naona amechelewa. Vipi? Hauwezi kuniazima hata buku mbili hapo? Nikafanya mazingira alafu baadaye nikirudi tamaliza kila kitu.
Chidi unachekesha. Hiyo buku mbili mimi natolea wapi? Kwanza ndo nimeamka sasa hivi. Unafikiri hicho kitanda ni kile mashine cha kufyatulia noti kwamba nimeamka na hela?
Basi kama hiyo limeshindikana, naomba hii tuipige kolabo. Mimi nipate nguvu za kwenda kumdai huyo mdeni wangu.
Wa, subutu. Aha, ngoja nikuonyeshe. Ushare na nani? Share yako haipo hapa. Hii inanitosha mimi tu. Na kama ningejua na wewe una njaa, ningeleta mbili. Basi.
Dunia, dunia,
Kwa hiyo unamaanisha silambi?
Dunia, dunia,
Chidi, jibu ndio hilo, cha kufanya pigia mstari tena mwekundu kabisa.
dunia, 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 dunia. Kosa la baba lina igharimu familia.
Karibu. Mbona unakuja kimya kimya, kulikoni?
Kimya kimya wapi? Nimepiga simu haupatikani. Unategemea ningefanya nini?
Ah, sawa. Itakuwa imezima chaji. Vipi, kuna shida?
Ndio. Na shida ya kutatua changamoto tumboni. Maana ndo naamka sasa hivi na minyoo imechechemaa.
Sasa si ungeenda kula mgawani? Maana mimi mwenyewe hapa sijafika na sina mpango wa kupika sasa hivi.
Lakini kipengele ni sampa. Sababisha basi nikaweke mwili sawa.
We Chidi, pesa niliyokupa juzi ulitumia kununulia nini? Mbona una matumizi mabaya ya pesa? Hujui kama pesa inasumbua kutafuta?
Nilikuwa na shopping nyingi. Alafu kizingatia pesa yenyewe ilikuwa kidogo na vitu vyenyewe vimepanda bei.
Sawa. Lakini inabidi ujitahidi kuwa unatumia pesa kidogo kidogo. Sawa mpenzi wangu.
Sawa mama.
Na ngoja nikuletee.
Ninahisi kama dunia imebadilika, maisha yanachanganya. Uvivu wa kufanya kazi, vijana nalelewa, wanalelewa, wanalelewa. Dunia, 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 nikahisi nimepata maisha.
Stia, mbona haya maswali ni magumu sana?
Jacob, mbona hii topic tulishaga imaliza na mwalimu aliifafanua vizuri sana.
Ah, ni kweli, lakini ni muda sasa tangu tumeipitia, ila haina shida kwa sababu niko na mtaalamu wa hizi mambo. Ya tufanye kazi.
Jacob, tunatakiwa kuwekeza akili nyingi kwenye masomo ili tusije tukawaangusha wazazi wetu, maana wanatumia nguvu kubwa sana kwa ajili yetu.
Ni kweli Stia, tukimaliza hapa tunaenda kucheza eti?
Jacob, hapana. Itabidi tumsaidie mama kuosha vyombo.
Oh, sawa.
Haya maswali ndo yanakushinda wewe. Haya.
Mume wangu, mbona leo umechelewa kwenda kazini?
Leo nimeamua nisiende, nibaki na wewe, pige stori, tufurahi. Kwani we hautaki?
Nataka, lakini hii nimezoea kuiona weekend. Au huko kazini kuna changamoto?
Hakuna chochote mke wangu, ila kuna
Si unaona tatizo lako mme wangu? Wewe ni mkimya sana, hata kama kuna shida unajaribu kuificha kwenye tabasamu lako.
Niambie kuna nini? Unajua sipendi kuona ukiwa mnyonge hivyo.
Sawa, ngoja nikwambie. Pale kazini kuna mambo yametokea, kiukweli mimi sijafurahishwa nayo, na ndio maana unaniona nipo katika hali hii.
Ni jambo gani hilo mume wangu?
Kuna wizi umetokea pale kazini na mimi nimehusishwa miongoni mwao, lakini kiukweli kabisa mimi sijafanya hivyo, ila usiwe na wasiwasi, hadi kufikia kesho nitakuwa nimeshajua ni wapi pa kuanzia.
Mbona hii ni hatari? Mume wangu, naomba wasije wakajua watoto, maana inaweza kawasili katika masomo yao.
Sawa, jaribu kukaa nao kwa karibu ili wasije wakafahamu chochote kuhusiana na hili, si ndio mke wangu?
Sawa mume wangu.
Baby, fanya basi tuoane kwa haraka. Mwenzuri nimechoka maisha kuishi ghetto na msera. Afu msera mwenyewe ananongwa kishenzi yani. Hata kama ghetto ni lake, lakini asinipeleke kama anavyotaka yeye.
Pole sana mpenzi wangu, hata mimi natamani iwe hivyo, lakini kuna kitu natakiwa nikiweke sawa. Hata hivyo nikisema uje uishi hapa, baba hataweza kukubaliana na hilo jambo, na ndio maana inatakiwa nifanye jambo ili niweze kuishi na wewe. Sijui kama ushawahi kuliwaza hilo mpenzi wangu.
Wewe mzee wako si ana majumba mengi, lakini kwa nini tusichukue moja tuishi nayo? Unajua mimi nimechoka dharau za mshikaji. Yaani nikisema nimechoka namaanisha nimechoka kweli kweli yani.
Sawa, nimekuelewa, lakini pole sana mpenzi wangu kwa yote unayopitia, na kuahidi nitalikamilisha kwa wakati ili uache kuteseka. Sijui unanielewa.
Aisha, unajua ninakupenda sana. Na sipo tayari kukupoteza. Siku hizi wafumba macho ni wengi sana. Hivyo basi inatupasa tuchunge sana wasije wakatili penzi letu.
Sawa, nimekuelewa.
Yeah. Oh. Yeah. Wendo salafu ya thamani upande wangu maibu. Oh. Nitakupenda, nitakutunza siku zote.
Kwa hiyo fanya basi mazingira ya msosi na nauli, nikaweke mwili sawa.
Nakupenda wewe, wewe tu.
Sawa, nakutumia kwenye simu yako muda sio mrefu.
Nakutaka wewe.
Asante. Bye.
Okay, take care.
Lashkash, nimezama nimeze.
Mama, chana dozi nyingine hapa.
Mama
Utaua wewe.
na mama akuone baby, taleta na kambuzi kwenu.
Sasa huyu mwanaume gani ataweza kunitunza kweli kwa hali hii? Kweli mapenzi ni upofu. Du, hata pesa ya nauli nalipa mimi, lakini nampenda.
Haya mapenzi ni kitu gani? Mbidogi aliuliza, nimekosa nini?
Jacob, leo kuna kitu hakiko sawa.
Kitu gani hicho?
Ni kati ya baba na mama, ni kama hawako sawa hivi.
Huenda kuna kitu kinawatatiza, lakini unajua hata kutulea sisi na kuhakikisha tuko hapa, nayo ni kazi ngumu. Kwa hiyo tuache wao, kama akiamua kutushirikisha Haina shida. Na hata akiamua kupotezea ni vizuri tu.
Mimi ni lazima nimuulize mama kuna nini. Siwezi kuvumilia.
Itabidi uvumilie, huenda haya mambo hayatuhusu, ni ya wakubwa. Na ukitutazama sisi umri wetu bado. Kwa hiyo hatutaki kujua kila kitu.
Awe, wazazi wangu hawana furaha. Alafu mimi nikae kimya niache kuuliza. Ah, hilo siwezi kuvumilia. Tena ngoja niende sasa hivi.
Dunia, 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 dunia,
Wasia, hebu rudi hapa.
Mke wangu, kiukweli lile jambo linazidi kuwa serious sana. Nashindwa kulivumilia sasa. Hawezi amini yote makosa yaliyofanyika pale ninasukumiwa mimi. Na mimi kitu nilichokiamua ni kuamua kutoka mazingira haya. Hapo unaponiona, nyumba hii tayari tumeshaiuza, mashamba yote nimeshayauza, na hapa ni kujiandaa na safari na sio kingine. Mimi siwezi kukubali kusingiziwa kosa ambalo sijalifanya.
Mme wangu, mbona umekurupuka kufanya maamuzi? Au unahusika na yanayoendelea huko kazini kwenu? Hili jambo tungelipa muda, huenda tungepata suluhisho kuliko maamuzi uliyoyachukua ya kuhama. Kiukweli mme wangu, sijafurahishwa na hiki kitu.
Mke wangu, hebu nisikilize kwanza. Unajua kuna vitu vingine mtu akikuletea taarifa haitakiwi kabisa upinge. Hili jambo ni hatari. Hivi unategemea sisi tukiendelea kukaa hapa itakuweje mwisho? Eh? Sikiliza, mimi kama nilivyokuambia, hii nyumba tayari nimeshaiuza, mashamba yote nimeshayauza na pesa niko nayo hapa mfukoni. Kwa cha kufanya inatakiwa tujiandae tena, tunahama leo leo mke wangu. Leo leo. Hivi unanielewa nikisema leo leo?
Lakini umefikiria kuhusu watoto wetu? Unavyoniambia tuhame sasa hivi na mimi sijaga kwenye vikundi vyangu mimi. Nafanyaje mimi? Halafu isitoshe mimi nimeshatengeneza marafiki wengi hapa. Naendaje kuanza tena maisha mengine? Itakuwaje maisha yangu mimi? Unavyoenda unavyonitoa hapo na kunipeleka kwenye maisha mengine. Tunafanyaje mme wangu? Mme wangu, kwa nini hujawa mvumilivu hata kidogo? Lakini kama unataka kuhama, we hama na watoto wako. Mimi nabaki hapa. Mimi siendi popote. Siendi kabisa, siendi.
Kwa hiyo mke wangu, hao marafiki zako na vikoba ni bora kuliko familia yako? Eh? Haufikiri mimi nikiendelea kubaki hapa tutakuwa katika hali gani? Utafurahia mimi nikikamatwa, nikamatwa nikafungwe ili wewe uendelee kufurahia na hao marafiki zako na hivyo vikoba vyako? Yaani mke wangu, nashindwa kukuelewa kabisa yani. Haya, unavyosema ubaki hapa, hii nyumba tayari nimeshaiuza. Unabaki wapi? Eh? Unabaki wapi? Nisikilize, mimi nimeshafanya maamuzi. Leo inabidi tuhame. Yaani leo leo hatulali hapa. Sasa wewe kama utaendelea kubaki hapa, shauri yako, mimi sitajali. Lakini uelewe kabisa mashamba, nyumba, kila kitu nimeshauza. Nitawachukua watoto wangu, tutaondoka. Wewe kama unaendelea kukaa hapa, shauri yako.
dunia, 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 dunia. Kosa la baba lina igharimu familia. Kosa la baba dunia inaangamia. Kosa.